Wapenzi watizamaji, mambo vipi? Wapo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote kile ambacho mnafanya kwa muda huu. Nimesogea hapa kwa sasa na stori ya kile ambacho amekisema Jongwe ama Sugu, Mheshimiwa Sugu ambaye amesherekea siku ya wakumbukumbu ya wapendanao kwa namna ya kitofauti tofauti kwa kumwandikia maneno fulani hivi mkewe ambayo amekuwa gumzo, watu wengi wakadai ni kijembe kwenda kwa Faiza Ally, lakini pia reaction ya Faiza Ally ndiyo imeweza kulifanya hili jambo lizidi kuwa kubwa na kufanya watu waamini kabisa kuna ugomvi mzito ambao unaendelea baina ya bibi Faiza Ally pamoja na Jongwe ama Mheshimiwa Sugu. Of course Sugu ameweza kushare picha yake na mkewe kisha akasema happy Valentine Day to you my darling wife. Resolution yangu ya mwaka wa 2022 ni kukulinda uwe salama zaidi physically and mentally, pia ikiwemo kukulinda dhidi ya internet bullying. Sasa sitakubali tena unyanyasaji wa mitandaoni dhidi yako mke wangu na kupenda sana. Sasa hicho kitu kimekuwa gumzo sana sana sana, na hii ilikuwa baada ya moja ya washabiki kumtagi Faiza Ally kwa kumwambia Auntie Faiza Ally, kwani umewahi kumbuli mtu unaitwa huku? Naye akatililika pale pale kwa comment section akasema hapo wakati anaandika akili ipo kwa Faiza. Sasa kile kitu kimemkera Sugu na akamlima bloki zito sana Faiza Ally. Lakini sasa Faiza baada ya kuandikwa kulimwa block akahamia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaanza kumtoka kinomanoma. Alishare posti ya kwanza akasema kuwazwa mpaka unatungiwa nyimbo napo pambe. Wadangaji wa Insta, dongo langu nimelipata ila nimezidi kujiaminisha naishi ndani yako. Sema ndio basi tena, hangaika na zigo lako hakuna namna. Mungu ndio kesha kupa wa kufanana naye. Wenyewe mmefanana pua zenu mpaka miguu. Mimi hapa ukitizama tu utaona Mungu alinitoa kwa sababu hukunistahili kabisa. Ilikuwa utoto tu. M plus M kibaka. Ameandika hayo Faiza Ally kwenye posti ya kwanza, lakini pia kwa posti nyingine akayaendeleza mengine akisema hivi: yaani kupendwa raha jamani, yaani mnanichambia watu hadi napewa kufuli hadi raha da da. Asante Mungu kwa kunipa watetezi, yaani utafikiri na majeshi da dek. Nawapenda sana, happy Valentine Day. Sasa ngoja niingie online nifanye kazi, nimetosheka. Nikimaliza online matangazo sufuria yataendelea ziko kama zote, nawapenda mpaka basi. By the way, jeuli ya kunipeleka kokote hana, yeye ndio bullying namba moja. Halafu mwanaume asiyetunza mwanae anaanzaje kukushtaki? Kesi itageuka kwake, kwani naye ataishia hapa hapa Insta kama mie tu. Kama anaweza aende, mkamwambie Mama Sasha akasema nenda faster. Sasa anampa kiburi, yani anampa kama go ahead kwamba sikasema atafanya kitu basi afanye na vitu viwe vingi kwenye mitandao ya kijamii. Of course kwa post nyingine anasema sitaki ugomvi, sina tamko. Hapo sasa hakutaka, lakini akayaendeleza na yakawa gumzo. Mind you, ugomvi wa Faiza Ally na mumewe ex wake Mheshimiwa Sugu umekuwa ukiendelea saizi kwa muda kidogo, na hii ilikuwa ni baada ya Faiza kuanza kumwataki Happy, ambaye Happy bana alionekana kama anatupa dongo kwa Faiza. Faiza akamwataki na ndipo Sugu akaingilia ule ugomvi, lakini pia wakatukanana huko kwenye mameseji, ikampelekea Faiza kutokwa mapovu mengi sana, akavujisha chati ambazo zilitokea baina yake yeye na Sugu. Nilishawaletea habari hizo, kama umekuwa ukifuatilia nadhani unaelewa kile ambacho nakizungumza hapa. Yalishapita hayo, kinachotrendi leo ni hiki ambacho amekiibua Sugu kwa kudai kwamba kwa sasa hatokubali kwa namna yoyote ile mke wake awe bullied na mtu yeyote yule mitandaoni, na especially Faiza Ally ambaye ni threat na amekuwa akimbuli sana mke mwenzie ama baba wa mama wa watoto wa, yani sijui namweka vipi. Of course tuachane na hilo, nadhani unaelewa kile ninachosema hapa. Na kutokana na yale ambayo yametokea sasa, Amebidi asimame kama mwanaume, hataki tena mambo za Faiza kumsemea mkewe na watoto wake. Amekuwa akifanya hivyo sana Faiza. Nakumbuka hata last time walivyokuwa wakigombana alimnanga na kudai yeye ana watoto wazuri na ni watoto wa dhahabu, huku mke mwenzie akiwa amezaa watoto wana sura nzito, sura mbaya, akasema ye sio muumbaji, lakini watoto kama wale hataki hata kidogo. Of course ni kitu ambacho kilimkera sana Sugu na aliongea mazito sana. Ukiziona zile message alizochati na Faiza zilikuwa zinatisha sana na zilipelekea headline za mitandao kuwa kama zote. Na of course yalitokea mengi sana yakapelekea vitu vingi kuibuka na kusema kwenye mitandao ya kijamii. Pia vikawepo vitu vingi sana ambavyo vilifanya watu wajiulize vitu tofauti tofauti kutokana na vile ambavyo vilitokea baina ya Faiza na Sugu. Sasa nataka uniambie mpenzi mtizamaji, kwa haya mambo ambavyo yanaendelea, unahisi nani mgomvi baina ya Sugu na Faiza Ally? Kwa sababu Faiza bana akipewa kidogo tu mashambulizi yake, majibu yake atayaharisha wiki nzima. Anajisemeaga Zari wa Bongo bana, mnapenda kuwachokonoa watu alafu mkijibiwa mnaharisha wiki nzima. Ndo kitu ambacho anakifanya Faiza Ally, yeye akiguswa tu anaharisha wiki nzima. Of course Sugu yeye alitoa posti na hakusema exactly kwamba inamhusu Faiza, lakini pia hata watu wengi pale kwa comment section walivyotiririka walionyesha kabisa dhahiri wanaona amemlenga Faiza Ally, so akampa za uso, na ndio maana pia Faiza kwa upande wake akasema anapendwa na watu, wamemsaidia kujibu pale kwa comment section, japokuwa imepelekea yeye kulimwa block zito na Sugu ambaye hajapenda kuendelea kuona Faiza anapita pale na kuona kinachoendelea upande wa pili. Mambo ni mengi sana, vitu vimeibuka kwa wingi na vinasababisha stori za hapa na pale kuibuka, huku pia vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa tu muda wote huu muda design fulani ndo umekuwa kama hautoshi fulani hivi. Sasa mi naweza kusema sina mengi sana kwenye haya ambayo yanaendelea, lakini pia nataka maoni yako wewe unayenifuatilia hapo kwenye box la maoni. Niambie chochote kuhusiana na hili sakata na mengine mengi ambayo ungependa kuyasikia kupitia hapa. Kingine, endelea kubaki hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho mimi kwa upande wangu nitakwambia umefanya vizuri sana tu. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, hebu tufanye kukutana next time. Usisahau tu unapendwa sana, unathaminiwa sana.